Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ni siku ina kheri nyingi sana. Ijumaa ni siku ambayo tunakutana kama hivi tukakumbushana katika mambo mbalimbali. Na leo jambo la kwanza nalowakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, lakini pia tusisahau kusoma Suratul Kahf. Wale ambao hawajasoma bado muda upo, wasome kabla haijaingia magharibi. Lakini pia tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani katika siku ya Ijumaa upo wakati ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako na wakati huo ukakuwafikia, basi Allah subhanahu wa ta'ala hukupokelea maombi yako. Na ipo kauli kwamba wakati huu mara nyingi ni baada ya alasiri kwenda magharibi. Ndio maana zamani wazee time hizi hawatoki misikitini. Ndugu zangu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atusamehe madhambi yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Leo tutakumbushana jambo muhimu. Kama kawaida yetu, Ijumaa tunakuwa na dakika 5 mpaka 10 za kukumbushana mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana kuhusu mitihani ya dunia. Imekuwa ni hali ya kawaida mwanadamu kupata mitihani mbalimbali katika maisha yake haya ya dunia, au sio? Lakini baadhi ya watu, mtu anapopata mitihani au akimwona mtu apata mitihani, anajenga dhana ya kwamba yule mwenye kupewa mitihani basi huyo hapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo hivyo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala yule anayempenda ndio anayempa mitihani, na hii anatuthibitishia Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik. Mtume anasemaje? Inna idhama jazai ma idhami albalai, asema utukufu, yani mtu kupata jazaa, kupata cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kikubwa ni pamoja na kupata mitihani. Yani wewe ukiona mitihani mingi ya kufuata, basi ujue daraja yako inapanda mbele ya Allah. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allaha idha habba qauma ibtalah, wa inna Allaha idha habba qauma ibtalahum, Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda waja wake huwapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, yule mwenye kuridhia ile mitihani ya Allah, huyo ana radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhita falahu sakhat, na yule mwenye kuikataa kuichukia mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah naye pia atamchukia. Kwa hiyo wakati mwingine ukipata mitihani usijenge kabisa hisia kwamba eti mimi sipendwi au huyu hapendwi, mbona hivi, mbona tusiwe na akili hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu ametuambia, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa wenye kumwamini Allah. Yani hakuna jela yenye furaha, siku zote jela ni mahali pa chungu. Wal jannatu kafir, na pepo itakuwa ni jela kwa wenye makafiri, kwao itakuwa ni jela. Ndio maana ukaona mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali ilipata mitihani tofauti tofauti katika maisha ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ni yatima, hana wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ni masikini kiasi kwamba Bi Aisha anatueleza ya kwamba nyumba ya Mtume ilikuwa inamaliza mwezi haijapikwa, watu wanaishi biaswadaini, vyeusi viwili, maji na tende. Mimi na wewe tushawahi kukaa mwezi mzima hatujakula, twanywa maji tu na tende, twaweza. Haya ndiyo maisha. Nabiullah Ibrahim aliambiwa akamchinje mwanawe, na alikuwa tayari. Wewe waweza, wewe uambiwe wewe kwamba wewe mchinje mwanao, uko tayari wewe kufanya hilo? Nabiullah Ibrahim alikuwa tayari na jambo hilo. Ashamchukua mwanawe, ashamkwenda naye, ashamweka kwenye jiwe, kishatoa kisu, ataka kumchinja. Mtihani, lakini aliupasi mtihani huu. Na Allah anatuthibitishia hili katika surat Al-Ankabut pale alipotuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhani wataachwa tu waishi hapa duniani na raha na hivi kwa sababu tu wao wasema wameamini, au kwa sababu wao wameamini ndio hii itakuwa ni sababu ya kuwafanya wao waishi vile wanavyotaka. Allah anakataa, anasema walakad fatanna alladhina min qablihim, walipewa watu mitihani waliokuwa kabla yao huko nyuma huko, mitume na maswahaba walipata mitihani, walipata tabu kweli kweli. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaku, Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwajua wale wenye kuamini kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah subhanahu wa ta'ala awajue wale waongo. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, na mara nyingi mioyo yetu hii ndio inayotudanganya. Kwa sababu gani? Inna nafsa la ammarat bisu, nafsi siku zote yamwamrisha mtu mambo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik ametuambia hivi, huffatil jannatu bimakari, huffatul jannatu bil makari, hii pepo imezungukwa na vitu vinavyochukiza. Pepo imezungukwa na vitu vinavyochukiza moyo. Yaani wewe ukiambiwa utoe sadaka moyo wako hautaki, uamke uende ukaswali moyo wako hautaki, uende hija moyo wako hautaki, uache chakula chako ufunge moyo wako hautaki, kwa sababu ndio vitakavyokuingia peponi. Hivi ndivyo vitakavyokupeleka peponi. Wa huffatin naru bishahawati, na moto umezungukwa na vitu vile vinavyopendezeshea moyo. Yaani wewe ukiona kitu moyo wako unakikimbilia haraka haraka, kitizame sana, kwa sababu hizi starehe za kidunia hizi ndio moyo wapenda, na hizi mara nyingi ndio zinapowapeleka watu katika moto. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo la mazungumzo ya leo ni kwamba tufahamu ya kwamba mitihani tumeumbiwa sisi binadamu hapa duniani. Sisi kama alivyotuambia Allah, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ndani ya hii dunia sisi tuko kwenye chumba cha mtihani. Kama unavyoona wanafunzi wa form 4, wa form 6, wa university wako kwenye mtihani, ndio sisi humu ndani ya dunia. Atakayepasi akitoka nje atatoka amepasi, na atakayefanya mchezo amefeli, basi ndio atakuwa amefeli. Tujitahidi katika kuivuka mitihani hii kwa salama, ili tuende kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tumefaulu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufaulu mitihani yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake wa peponi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.